Tusiache kuomba amani kwa nchi yetu, Mungu aweze kuilinda hili. Wanaswaumu, naomba msisahau qiyamul laili, mkisimama mkiwa mnajiombea, semeni Mungu idumisha amani, na mtu yoyote anataka kuivunja amani, Mungu wewe amjua dhamiri yake na yukoje, hushindwi kupindua mipango yake ikamnyonga mwenyewe. Kumfuturisha mwenye shida kweli ni tofauti na kufuturisha watu ambao tayari wameshiba. Mungu abariki sana. Mungu kawaahidi wale waliomwamini miongoni mwenu na wakatenda matendo mema. Kwa anaeleza sababu za mafanikio. Kwanza kuwa na imani ya Mungu kwa nguzo zake zote zile sita, halafu ukaamua uwe ni mtendaji matendo mema kama hivi ambavyo mlivyofanya leo. Mungu anasema la yastakhlifannahum fil ardi, waumini wa kweli wakiwa ni waumini sawa sawa, halafu wakawa wanatenda matendo mema, Mungu atawafanya waitawale ardhi.
Ninachoshauri muendelee kuwa mabalozi wazuri katika jamii ambayo inatuzunguka. Msiishie hapa Dar es Salaam peke yake. Naomba mambo kama haya muyaanzishe katika mikoa mingine, kwa sababu Dar es Salaam kuna facilities nyingi sana, mikoani hakuna vitu kama hivi. Kwa hiyo naomba pia muanzishe branches mikoani, muweze kufanya mambo kama haya ambayo mnayafanya. Kwa kweli elimu ya dini inahitajika mno. Hali ni mbaya mno huko kwa sehemu ambazo hawafikii na mambo mazuri kama haya.
Hijab Sisters Hub ni kikundi cha wanawake kilichoanzisha kwa ajili ya kuwasaidia au kutimiza majukumu kwa watu husika, kuwafikia watu husika. Watu husika hao ni kama vile wajane, mayatima, wagonjwa hospitalini ambao hawana msaada wowote, watu walioko magereza ambao pia hawana msaada wowote. Pia lengo letu la kufuturisha siku hii ya leo, tumefuturisha kwa sababu gani? Tunataka tufanye kwamba ni kila mmoja anatakiwa ajihisi ni ana furaha. Kama kitu chetu, kauli mbiu yetu tunasema kwamba kwa pamoja tuwafanye wawe na furaha. Kwa hiyo tunataka kila mmoja asijihisi mpweke, awe na furaha muda wote. Na kikubwa kabisa, changamoto ambayo tunaiomba na tunaipeleka kwenu, tunaileta kwenu mtusaidie. Tunatamani tupate wafadhili, wadau na washirika mbalimbali wa kutushika na kutuinua sisi watoto wenu ambao tumeanza kikundi chetu hakina muda mrefu, ni kina miezi 2 tu. Tunatamani na tunatamani sana kikundi chetu tufike mbali.
Tuna changamoto baadhi kama vile ukosefu wa ofisi. Hatuna ofisi ambayo tunaweza kujihifadhi na kufanya majukumu yetu kama vile kusajili watu. Hijab Sisters Hub ni kikundi ambacho tunawafikia jamii moja baada ya nyingine kwa ajili ya kuwapa msaada, kwa ajili ya kuwasaidia, kwa ajili ya kuwaona hususan mabinti, wajane, watu wote wenye uhitaji. Kwa hiyo changamoto mojawapo ambayo tunayo mpaka muda huu ni ofisi. Ofisi hiyo ikijumuisha vifaa vyote vya ofisini ikiwemo makabati ya kuhifadhia mafaili ya watu ambao tunakuwa tunayasajili, ambao tunakuwa tunawasajili watoto yatima muda mwingine, pia viti vya kukalia viongozi pamoja na meza za kufanyia kazi, bila kusahau vitendea kazi vingine hususan kompyuta na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tunaomba sana kwa mtu yote yule ambaye atahitaji kuungana na sisi, kwa mtu yote yule ambaye atapenda kudhamini kikundi chetu. Sisi tupo kwa ajili ya jamii, sisi tupo kwa ajili ya watu wote wenye uhitaji. Tunaomba sapoti yenu na tunaombeni sana kwa yoyote yule ambaye atajaliwa chochote